اللهم رب السماوات السبع وما أضلل، ورب الأرضين السبع وما أقلل، ورب الشياطين وما أضلل، ورب الرياح وما ذرين. أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما فيها.
Hali andiko imesema kanisa ati ni watu au ni watu. Kanisa ni jengo, soma andiko.
Nami nakwambia wewe ndiyo Petro,
Na unaona Yesu anasema, and I say to you, you are Peter.
na juu ya mwamba huu
Mwamba ni rock, mwamba ni rock, mawe. And on this rock
nitalijenga kanisa langu.
I shall build my church. Mpe mic. Hizi nyumba zimejengwa na nini?
Sawa mwalimu, umewini, umeshinda.
Ah, sio sawa. Jibu kuhusu usibishane. Hizi majengo zimejengwa na nini?
Unajua mimi hiyo imejengwa na mawe.
Nakuuliza mawe very. Na Yesu anasema, ngoja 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 pole pole.
Nimesema hivi, umeshinda.
Na Yesu ngoja, Yesu anasema, ah, brother.
Kwa sababu gani? Mada yako inanishinda. Kama tutaenda kwa maandiko, tuende kwa maandiko.
Pole pole. Brother, Yesu anasema.
Lakini kama ni story ya kurudia andiko moja kutoka hapa, hakuna kitu tunafunza watu na hakuna kitu hata sisi wenyewe tunajifunza, ni kelele tunapiga.
Haya, mpe mic huyo msomaji.
Nakwambia ukweli, hapa ni maandiko, watu wanakuja kujifunza, na hata mimi mwenyewe nakuja kujifunza.
Haya, mpe mic.
Lakini tukirudia andiko moja kutoka Januari mpaka Januari, senases.
Haya, mpe mic. Msomaji, chukua mic. Very good. Pea huyo mwingine mic. Haya, chukua mic. Brother, habari yako?
Niko stable.
Eh. Uko na swali?
Eh, huko. Eh?
Uko na swali?
Manze mimi naona tu uniulize.
Eh, uko na swali ndio. Wewe unatakana uulize.
Si ndio nasema naona uniulize alafu sasa ndio nitakuuliza.
Oh, mimi nikuulize. Very good.
Eh, mimi naitwa Evans kwanza.
Eh, basi ndio hivyo.
Eh, wewe ni
Very good. Sasa hapa sisi hatubishani. Ukiuliza kitu kujibiwa unakubali. Si ndio hivyo?
manze inafaa manze.
Very good. Inafaa hivyo. Tunamwambia huyu inafaa namna hiyo. Kwa hivyo ukibishana huwezi shinda kuonesha wewe kwa kubisha umeshinda na hujatoa andiko.
Eh. Bana. Eh.
Umeniuliza kanisa nini, nimetoa andiko inasema ni jengo. Basi imeisha hivyo. Sasa wewe unasema nikuulize.
Eh, naomba uniulize tafadhali tujenge mada yetu.
Haya, very good. Mpe huyo. Yohana 12:26.
Alafu watu wa Arsenal poleni manze, poleni.
Unajua kama wewe unaangalia, kama wewe ni mchezaji kwa mfano, uko kwa uwanja unacheza, washabiki usishughulike na hawa. Ile makelele unapiga, ati wewe unacheza mbaya, wewe usishughulike, wewe cheza. Wachana na mtu ule anashangilia, ashangilie. Wewe ndio unasema aje, usiconcentrate na mashabiki. Wewe tuconcentrate mimi na wewe tunaongea. Unaona? Lakini yule mtu ambaye kwamba anafuta mashabiki, huyo hajui kucheza. Si ndio hivyo? Kwa hivyo ndio unaona mimi sisikizi mtu hapa, mimi najua vile mimi nacheza. Soma andiko.
Ngapi mwalimu? Kitabu
Kitabu cha Yohana 12:26.
12:26.
Huyu anataka tu mashabiki wapige kelele. Yeye mpira iko, badala apige mpira anaangalia mashabiki. Mnasema namna gani nipige? Ah, si utafungwa bao. Ya huyu. Utafungwa bao ndugu yangu. Wachana na mashabiki bwana. Wacha wafurahie, wewe endelea. Soma.
Musa akinitumikia na anifuate,
Ndio. Na anzia 26. Mtu akinitumikia, Yesu anasema mtu akinitumikia mimi na anifuate, nami nilipo, and where I am,
na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi milele
atakapokuwapo ndipo mtumishi wangu.
atakapokuwapo.
Ndio, soma mpe huyo. Brother, umesikia swali nauliza?
Eh. Eh.
Yesu anasema ya kwamba mtu akinitumikia na anifuate,
Eh. Anifuate.
na mahali mimi nilipo Yesu ndio mtumishi wangu atafanya nini?
Atakuwa.
Atakuwa. Very good.
Eh.
Nikuulize hivi, Yesu kati ya kanisa na msikiti alikuwa anaingia nyumba gani kufundisha watu maneno ya Mungu, kuhubiria watu?
Eh.
Ni nyumba gani aliingia?
Kati ya kanisa na msikiti. None of them hakuingia kwa either.
Hakuingia yoyote kabisa,
Eh. Eh, kama unaongelea jengo hakuingia kwa any of them.
hakuingia yoyote.
Eh.
Kwa hivyo kama umesema habari ya Yesu kwa Biblia, Yesu wakati anahubiri hakuna mahali aliingia akahubiria watu.
Aliingia kwa sinagogi na akaingia kwa hekalu.
Ehe. Very good. Kwa sinagogi na hekalu.
Hekalu. Eh.
Sasa nikuulize, na kanisa aliingia?
Eh. Nimekwambia hakuingia kwa kanisa.
Very good.
Kama unaongelea jengo hakuingia kwa kanisa.
Asante sana. Umejibu vizuri. Unaitwa nani rafiki yangu?
Jo, naitwa Ivan.
Evans. Na mimi naitwa Abdurazak.
Wewe unaitwa nani? Hatujanishow.
Mimi naitwa Abdurazak.
Wazi wazi.
Mwalimu Abdurazak.
Basi umesema vizuri sana.
Eh. Eh.
Hakuna mahali kanisa Yesu alifanya nini?
Hakuingia kwa jengo.
Very good. Sasa ukiona mtu leo kanisa imejengwa hapa, akaingia kwa hiyo kanisa, kisha adai ya kwamba yeye ni mfuasi wa Yesu, ataingia mahali Yesu aliingia, huyo atakuwa muongo ama atakuwa mkweli?
Mm. Eh. Eh. Ukiona mtu ana
Mtu anasema ni mfuasi wa Yesu na Yesu anasema mahali nilipo ndio mtumishi wangu atafanya nini?
eh. Eh. Eh.
Atakuwa.
Atakuwepo.
Ndio andiko nimekutolea.
Eh.
Sasa akaja mtu akaingia kwa kanisa, kisha anadai ya kwamba yeye ni mfuasi wa Yesu, anamfuata Yesu na Yesu hakuingia kanisa.
Eh. Eh. Eh.
Huyo mtu atakuwa mkweli ama muongo?
Kwanza ni times.
Ehe.
Inategemea kwa nini anaingia, ametoa wapi sababu za kuingia, na ni wakati gani anaingia.
Eh. Ehe. Ndio, lakini Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Kwangu.
Kama wewe Mkristo mzuri unajifunza kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Mpe huyo, sikia sasa. 11:29. Ndio hivyo bwana. Huyu ni mwalimu mzuri. Unaona?
Kitabu
Hatutaki ubishi. Unaona mwalimu mzuri vile anaenda. 11:29.
Kitabu gani?
kitabu
Eh.
Kitabu gani?
Mathayo. Ah, hiyo nani ajui bwana. Sasa msomaji hata ukimwambia 11 ngapi anajua ni kitabu gani. 11:29 mwalimu ni Mathayo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Ehe. Yesu anasema take my yoke and learn from me. Take Ehe.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe mic. Yesu anasema tujitie nira yake tujifunze kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Eh. Kwake. Wa moyo manzi.
Kwa hivyo kwa sababu Yesu alikuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, anasema ujitie nira yake ujifunze kwa Very good.
Kwake. Very good.
Tumejifunza sasa mahali Yesu aliingia kati ya kanisa
Yes. Eh.
na msikiti ni wapi? Mpe huyo Luka 4:16.
Okay.
Tunajifunza sisi.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Eh. Sisi tunajifunza kwa Yesu, ndio?
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Eh. Kama ilivyokuwa mpe mic. Biblia inatuambia Jesus went to Nazareth where he had been brought up, and on the Sabbath day he went to the synagogue as his custom was.
Yes. Eh.
Yaani tunaambia kwamba kawaida ya Yesu, Yesu alikwenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato ilipofika siku ya Sabato, kawaida yake alikuwa anaingia wapi?
Eh. Synagogue.
Kwa hivyo siku ya Sabato kawaida ya Yesu alikuwa anaingia wapi? Ambayo wanajenga msikiti.
Eh.
Wakiingia kwa msikiti, alafu waadhini waite watu Allahu Akbar, Allahu Akbar kwa msikiti.
Eh. Eh.
Hawa watakuwa wa imani gani? Watakuwa dini gani?
Wayahudi.
Eh.
Si watakuwa Wayahudi.
Wayahudi ni watu, ni kabila.
Eh.
Kwa mfano hapa kuna Wasomali wengi, majority hapa Wasomali.
Eh. Eh.
Wamejenga msikiti hapa Eastleigh.
Je.
Hawa Wasomali wakijenga msikiti, wakaingia ndani kwa msikiti.
Eh.
Hawa Wasomali ni Wasomali, lakini dini yao, their religion
Eh. Oh, these are Muslims.
Muslims, very good. Kwa hivyo dini yao ni Uislamu, si ndio?
Yeah, Islam, yes.
Dini ya Uislamu, na hao ni Waislamu.
Uislamu. Hao ni Waislamu ndio.
Very good. Yesu kawaida yake siku ya Sabato inafika, anaingia wapi?
Eh.
Betri hapa, hebu angalia kama ni betri. Abdurrahman. Kuna dini ya Uyahudi, kuna wengine Waislamu, kuna wengine wa Kristo na kuna wengine ni wa dini ya Kiyahudi.
Eh. Kwa hivyo Wayahudi dini yao ni ya Uyahudi.
Nasema hivi, Wayahudi ni watu, these are people. Wayahudi ni Jews, ni watu.
So what is their religion?
Religion, kuna Wayahudi Waislamu, kuna Wayahudi wa Kristo na kuna Wayahudi Judaism. Kuna wale ambao wako katika dini ya Judaism, kuna wale ambao kwamba they are Christians na kuna wale ambao kwamba they are Muslims.
Eh. Yes. So you've said Wayahudi dini yao ni Judaism. Judaism ni English. Kwa Kiswahili Judaism ni nini?
Hiyo dini yao hiyo sasa.
Ni nini hiyo?
Dini ya Kiyahudi.
Sasa kama dini yao ni Judaism,
Eh. Very good. Ndio?
dini ya Waislamu ni Islam, dini ya Wakristo ni Christianity.
Ndio. Christianity. Christianity. Ndio?
So Christianity kwa Kiswahili ni Ukristo.
Ndio?
Islam kwa Kiswahili ni Uislamu.
Uislamu. Ndio?
So what is Judaism in Kiswahili?
Judaism. Dini ya Kiyahudi ni Kiyahudi, dini yao ya Kiyahudi.
Dini yao ni? Kwa hivyo watu wenye dini wa Kiyahudi wanaitwaje?
Wanaitwaje? Nitarudia tena.
Sawa.
Mwalimu, rudia pale pale tena.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Najua. Ndio. Mpe mic. Yesu alikuwa anahubiria hawa Wayahudi, si ndio?
Okay.
Ndani ya sinagogi.
Synagogue.
Very good. Wakati Yesu aliingia kwa sinagogi pale na anahubiria watu maneno ya Mungu, tunaambia kwamba hawa Wayahudi walikuwa pale ndani, waliingia kwa msikiti. Ukiona mtu anaingia kwa msikiti, awe Myahudi, awe hata Muhindi, hata awe ametoka wapi, ama Mchina, haijalishi kabila.
Mwalimu.
Ngoja kidogo, Evans, wewe kabila gani?
Yes. Mi kisha ndauliza mamangu manze, mi mtoto wa Nairobi man.
Ndio, lakini kabila yako baba alikuwa
Mi Mjaka mimi. Jaluo.
Jaluo, very good.
Very nice.
Mjaluo akienda kwa msikiti, huyo Mjaluo amesikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, anajua ni saa ya prayer. Aenda kwa msikiti, huyo Mjaluo anakuwa wa imani gani?
Akienda huko kuabudu huyo anakuwa Muislamu.
Muislamu, very good. Na Mkristo ambaye Mjaluo Mkristo, siku ya church Jumapili amevaa vizuri na suti yake, unajua Jaluo vile anapenda suti yake vizuri sana na tai, alafu anaenda church.
Very nice. Kama leo, kama leo. Ana wewe ni mtu uko na heshima bana.
Si ndio hivyo bwana? I know you bwana.
Manze Wajaluo usicheze na watu.
Tumekuwa na Wajaluo. Alafu ni wasomi hawa. Alafu wakiingia kwa kanisa, anaenda Jumapili kanisani. Huyo Mjaluo atakuwa wa imani gani?
Huyo lazima atakuwa ni Mkristo.
Very good. Kwa hivyo kati ya kanisa na msikiti, Yesu aliingia wapi?
So umesema Mjaluo akiingia kwa msikiti tumekubaliana ni Muislamu.
Muislamu. Very good.
Na Mjaluo akipiga suti kama vile inafaa, sijui leo nimekaje, lakini aende kanisani anakuwa Mkristo.
Kanisani. Very good.
Sasa Mjaluo ambaye dini yake ni ya Kiyahudi anaingia wapi?
Mjaluo
Ambaye dini yake ni ya Kiyahudi.
huyu atakuwa wa Kiyahudi, dini ya Kiyahudi atakuwa kando. Lakini tunaongea ndio na very good.
Sasa hiyo dini yake anaingia wapi? Maana tuko na dini tatu. Sawa, tuko na Uyahudi, tuko na Ukristo na tuna Uislamu.
Ndio hiyo sasa.
So Muislamu anaingia kwa msikiti, Mkristo anaingia kwa kanisa, Myahudi anaingia wapi?
Ndio. Very good. Tuko hapo sasa. Tuko hapo. Ndio nakwambia hivi, tuko pale tunataka kujua sasa kati ya hawa Wayahudi na Wakristo tunajifunza kwa Yesu. Wachana na hawa Wayahudi na hawa Wakristo, tunajifunza kwa Yesu sasa.
Ya.
Yesu tunaambiwa kawaida yake, huyu Yesu alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi
Ambaye ni nini?
ambaye ni msikiti ya Wayahudi
Na Yesu anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu mjifunze kwa.
kwangu.
Kwa hivyo tunajifunza kwa Yesu. Tukijifunza kwa Yesu, Yesu anasema ya kwamba yeye alikuwa anaingia wapi?
Yes. Sinagogi ambaye ni msikiti ya Wayahudi.
Ambaye ni nini? Very good. Ukiona mtu anaingia kwa msikiti, huyo mtu atakuwa wa dini gani?
Msikiti ya Waislamu, huyo ni Muislamu.
Sikiza nikwambie ndugu yangu, wewe unaelewa. Nimekwambia aje, hawa ni Wayahudi walijenga msikiti. Walikuwa ni Wayahudi peke yake pale, kwa sababu hao ndio walikuwa majority pale Wayahudi. Wakajenga kwa msikiti.
Unajua mwalimu?
Ngoja nisikize kidogo, hujanielewa.
Yeah. Na kuunderstand, lakini sasa shida ni unanipoteza mahali.
Wewe ndio uelewi.
Kwa sababu mimi nimeelewa vitu mbili.
Myahudi ni mtu.
Nimeelewa ya kwanza, Muislamu anaingia kwa msikiti, Mkristo anaingia kanisani.
Very good. Mkristo, Yesu aliingia wapi sasa?
Sasa Myahudi anaingia wapi?
Hapo.
Maana Yesu kabila yake ilikuwa gani?
Yesu kabila yake, wacha kabila. Tunauliza hivi.
Alikuwa utaki kujibu hizo?
Nauliza hivi. Nauliza hivi Bwana Evans. Evans, unajua unanipeleka nje. Nimekwambia hivi, kama tuko ndani nasema hivi.
Tuko tu ndani.
Yesu aliingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Mwalimu, naomba andiko moja, nimekumbuka andiko moja.
Sawa eh?
Naomba unitolee, unisomee Mathayo 18:17.
Msomee kanisa hiyo. Ndio hapo tuko. Wewe ukijua tu ya kwamba Yesu aliingia msikiti, usijaribu kutafuta excuse. Unatafuta excuse ya kuondoka ukishajua ya kwamba Yesu aliingia kwa msikiti. Tena nauliza kabila yake. Hapa hatuangalii kabila, tunaongea nyumba ambayo kwamba Yesu aliingia kuabudu. House of worship. Wewe kama Mkristo, where do you worship? In the church, kanisa. Na Muislamu mosque. Sasa tunataka kujua kati ya kanisa na msikiti Yesu aliingia ipi? Biblia inatuambia aliingia katika sinagogi ambayo ni msikiti. Msomee andiko yake. Huwezi kataa hiyo kitu. Huwezi kataa.
Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa.
Na sasa hoja.
Mwalimu, kwa kuna vitu mbili nimeshika kutoka kwako.
Ndio.
Kitu ya kwanza, wakati mlikuwa mnaongea na huyu ndugu yangu, umetoa andiko ukithibitisha Yesu alisema atajenga nini?
Kanisa.
Sasa Kama Yesu alikuwa Muislamu vile unasema, mbona ajenge kanisa?
Alijenga eh?
Nakuuliza.
Oh, unaniuliza?
Umetoa andiko ukimweleza ndugu yangu, ukimwambia kwa mwamba huu nitajenga kanisa, na ukathibitisha kwamba kanisa ni Sasa kama Yesu alikuwa Muislamu, mbona anaahidi ya kwamba kwa huo mwamba ataujenga kanisa?
Ndio. Swali nzuri. Ndio. Jengo, very good. Anajenga? Ampe swali nzuri sana. Waislamu takbir.
Very good question.
Very perfect question.
Alafu huyu
Mpe asome 16:18 Mathayo. Ameuliza swali nzuri. Ile andiko nimetoa amesikia akashangaa. Kama Yesu ni Muislamu, mbona hapa Yesu anasema hivi? Soma andiko ndugu yangu.
Na asipowasikilizia wao,
Swali ameuliza kama Yesu ni Muislamu mbona ajenge kanisa? Matthew 16:18. Swali lingine ameuliza huyu. Ameuliza swali lingine hapa ya mtego. Kwa nini Yesu hapa anajenga kanisa na yeye alikuwa Muislamu? Yaani ameshajua shida yake yeye sasa ashajua Yesu ni Muislamu. Sasa anauliza kwa nini amejenga hapa? Soma tuone kama alijenga Yesu. Yesu tuambie ulijenga kanisa wewe? Matthew 16:18. Soma.
nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Yesu anasema juu ya Petro, mwamba huu.
nitalijenga kanisa langu.
Mpe mic. Yesu anasema juu ya mwamba huu, akamwambia Petro,
nitalijenga.
nitalijenga. Ni wakati gani?
Futuristic.
Very good. Kwa hivyo nitakwenda Mombasa, nimekwenda.
Zi.
Yesu anasema nitajenga, amejenga?
Hapo alisema hajajenga.
Hajajenga. Very good. Kwa hivyo si Yesu alisema atajenga, lakini hakufanya nini?
Sasa kwa hivyo akisema atajenga, hiyo ahadi ni ya uongo.
Sasa wewe ndio tuambie kwa sababu gani? Yesu mwenyewe ile nyumba ambayo kwamba Yesu aliingia ambayo iko tayari na hawa Wayahudi akawahubiria ni nyumba gani?
Mwalimu, Yesu aliingia kwa sinagogi na kulingana na vile nimesema, Yesu aliingia kwa sinagogi ambaye ni msikiti wa Wayahudi.
Ambaye ni nini? Very good.
Pia Biblia inasema Yesu aliingia kwa hekalu.
Hekalu.
Sawa?
Kwani hekalu ni nini?
Na pia Biblia bado inasema Yesu alisema atalijenga kanisa.
Mpe huyo.
Na bado Biblia inasema Yesu anasema mkishindikana na jambo liambie kanisa. Sasa hii mambo yote hakuna Uislamu hapo kulingana na akili yangu.
Tutakufundisha.
Sasa hebu nikuulize uniambie kitu ya kwanza tafadhali.
Hayo yote.
Naomba kama Yesu alidanganya, alisema atajenga kanisa, kuna Muislamu anajenga kanisa?
Haya, mpe huyo.
Haya.
Mwalimu, Waebrania 13:2. Hekalu. Hekalu, hebu angalia hekalu. Anauliza hekalu na pia Yesu anasema liambie kanisa, anamaanisha nini? Nitakufundisha haya hiyo maandiko zote tatu.
Waebrania.
Ni Waebrania maana ngapi? Hebu soma ile andiko inasema ya kwamba hekalu ni 13 kama sijakosea, ni Ufunuo 13:2. Hebu angalia Ufunuo 11:2, Ufunuo, hebu angalia Ufunuo 10, nimekumbuka 11:2, kitabu cha Ufunuo Yohana, andiko ya zamani hiyo.
Na pehewa iliyoingia hekalu,
Anzia 11:1.
nikapewa mwanza kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Ndio hiyo. Mmoja akaniambia inuka. Angalia hapa, simuulize swali hekalu hapa ya kwanza. Inuka ukalipima hekalu la Mungu
na madhabahu na hao wasujuduo humo.
na madhabahu na hao Pe maiki. Kumbe kuna hekalu moja tu ambayo alijenga Suleimani. Unajua? Nabii Suleimani ile hekalu moja alijenga, ndio Biblia inaeleza hapa. Hiyo hekalu tunaambia kwamba wale wanaingia katika hekalu wanamsujudia nani?
Mungu mwanangu.
Very good. Hiyo hekalu ya Suleimani watu wanamsujudia nani?
Mungu.
Very good.
Yes.
Na msikitini watu wanamsujudia nani?
Allah.
Allah. Kwa hivyo hekalu na msikiti kitu ngapi?
Mwalimu,
Wanafunzi.
una kudefine inaitwaje kwa Kiswahili? Lakini uzuri umesoma. Una define hekalu na kanisa kwa tendo ama kwa uasili yake?
Hiyo hekalu inazungumziwa ndio mimi nasema.
Sasa nakuuliza hivi.
Si hekalu ya saa hii.
Sasa hekalu ni ya watu gani?
Ah, wacha hii hekalu ya saa hii wanajenga hii.
Hiyo ya kitambo hiyo.
Hiyo ya Biblia hiyo ilikuwa moja tu ambaye alijenga Sulemani.
Hiyo hekalu ya hekalu hiyo hekalu ni ya watu gani?
Hiyo hiyo. Na hiyo hekalu ndio msikiti, saa hii ni msikiti.
Oh,
Ukienda huko Palestina hiyo.
kwa hivyo kuna hekalu, kwa hivyo kuna hekalu na msikiti.
Hiyo ndio waliita hekalu hiyo. Ambaye ngoja kidogo. Waliita kwa lugha hekalu. Hiyo ni lugha waliita hekalu.
Jina.
Lakini ukiangalia sasa kwa lugha, mantiki ya lugha yote vizuri, inaitwa masjid kwa sababu masjid ni mahali ambayo kwamba nyumba ambayo kwamba watu wanaenda wanafanya sijida, wanasujudu.
Eh, eh,
Masjid.
eh, eh, eh,
Unaona? Wakaita hekalu pale kwa lugha hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nabii Suleiman
eh, eh.
ndio alijenga hiyo hekalu ngapi?
Kwa hivyo eh,
Moja, ngoja kidogo. Hiyo mpaka saa hii iko Middle East ambayo Mayahudi walipigania wanaua Mapalestina pale. Hiyo moja ndio wanaita hekalu mpaka saa hii.
eh,
Saa hii hiyo ndio unaona Waislamu ndio wanaingia wanafanya nini?
eh. Kwa hiyo hekalu.
Ni wanaita hekalu kwa lugha lakini ni msikiti.
Eh.
Ni msikiti saa hii.
Sasa maana hekalu ni nini? Umesema sinagogi maana yake ni msikiti ya
Nimekutolea Wayahudi.
sasa hekalu maana yake nini?
Hapo hapo hekalu ni msikiti tu.
Oh, kwa hivyo yako ni tricky da.
Hekalu ni hiyo hiyo. Kwani Yesu aliingia wapi?
Hekalu ni hiyo hiyo.
Eh.
Hata nikuulize swali yangu mwalimu.
Ah, mpe huyo kwanza.
Okay.
Mpe huyo. Waislamu takbir. Unajua anajifunza. 11:2 kitabu cha Mathayo. Nikuonesha hata Yesu aliingia hiyo hiyo hekalu hiyo. Hiyo hiyo hekalu ya Sulemani ndio Yesu aliingia. Nakufundisha hiyo pole pole tu. 21:11, 12 Mathayo. Tumalize hiyo, ulizo swali lingine. Wewe unatakana ujue kwamba Yesu aliingia kwa msikiti. Sasa ukiruka huku na huku na huku haitakusaidia, bado utarudi pale pale tu. 21:12 Mathayo. Chap chap. Tumalize hiyo swali hiyo. Sikia Yesu pia aliingia hiyo.
11.
21. Chap chap.
21.
12 Mathayo.
11 ama 12?
Unaanzia 11 mpaka 12. Anzia 11 mpaka 12.
Amina waambieni,
Yesu anasema amina waambieni.
hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake.
Hapana. Matthew chapter 21 verse 11. Matthew. Sio 11, Matthew 21.
Makutano wakasema,
Ndio soma.
huyu ni yule nabii.
Ah ah. Nasoma ndiko gani?
21.
Aenda mpaka 12.
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Ndio hiyo nataka. Yesu akaingia ndani ya hekalu, eh?
akawafunza wote waliokuwa aliwafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Ndio.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao na kununua hekaluni na vitu vyao waliokuwa wakiuziwa njiwa.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Akawaambiaje? Imeandikwa, nyumba yangu mpe mic. Yesu anasema hiyo hekalu, akatoa wale walikuwa wanafanya biashara pale, akatoa akawafukuza, akawaambia hii nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Mm, mm. Sala.
Na nyumba ya sala lazima utoe viti na meza ndio watu wafanye nini?
Watu wasali.
Wasali. Na msikiti ni watu wanafanya nini?
Wanasali.
Na Yesu aliingia kwa msikiti, kwa hivyo alikuwa anafanya nini?
Mwalimu anamaliza.
Waislamu takbir! Yesu alisali. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Unasemaje? Imeisha hivyo. Chukua mic msomaji, mtengenezee. Waislamu takbir! Hiyo imeisha ndugu yangu. Yesu alikuwa anaingia nyumba ya sala. Nyumba ambayo alikuwa anaingia ni ya sala. Ukiona wewe pahali ya Yesu anaingia, ujue kuna kuswali. Kuna ibada ya sala pale. Kwa hivyo wewe Mkristo unakataa kwa sababu unajua hapa nikiingia nitaswali, unakataa hiyo kuswali ndio hutaki. Wewe hutaki hiyo, lakini unadai unampenda Yesu. Unaimba napenda Yesu kwa moyo wangu wote, lakini kwa matendo hupendi Yesu. Wewe unaimba tu Yesu. Hebu Waislamu nione Waislamu, Waislamu mkono juu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hapa tuko katika kufundisha ukweli.